Tosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka.
Ndugu zangu, naomba mnivumilie kwa sababu hili ni jambo muhimu. Ni usalama wa nchi yetu na watu wake. Na tulipofika hapa ni vita. Ila kwa umoja wetu najua tutapigana, tutashinda hii vita. Kwa hiyo la kwanza, hatuna budi tuhakikishe tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Sasa kwa maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika vya maji, viongozi wenzangu na wasihi tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na ujenzi wa mabwawa utekelezwe kwa kushirikiana na wizara mbalimbali kama kilimo kwa ajili ya umwagiliaji, nishati kwa ajili ya umeme wa maji, mifugo na uvuvi, pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kufuga samaki. Kwa hiyo la kwanza, tushirikiane kutunza vyanzo vya maji. Jambo la pili, ninawataka viongozi wa chama na serikali na wataalamu wa sekta zote kushirikiana kusimamia kikamilifu maeneo yote ya vyanzo vya maji yaliyoainishwa na yawekewe mipaka. Sasa kwenye hili nataka nisisitize kwa mara nyingine tena, wananchi waliojenga katika vyanzo vya maji vya milima kama ile Uluguru katika mkoa wa Morogoro na katika mikoa mingine, hawa wapatiwe maeneo mengine ya kujenga na waondoke katika vyanzo hivyo haraka iwezekanavyo. Lakini pia Wizara ya Kilimo, hata kama hayupo, yupo, lakini serikali iko, TAMISEMI iko, Wizara ya Kilimo, ninawataka wakafanye utafiti wa kina. Sasa kwa Kinyakyusa tena naambiwa inaitwa Detailed Hydrological Survey. Kwa hiyo wafanye huo utafiti wa kina katika mabonde ya mito mikuu ya kimkakati kama Ruaha na kubaini wamiliki wa mifereji ya maji ya umwagiliaji katika mabonde hayo na pia kujua kiasi cha maji wanachoruhusiwa kuchepusha na yale ambayo yanarudi katika mito baada ya umwagiliaji. Sasa naelekeza kamati za ulinzi na usalama katika mikoa inayohusika pamoja na wizara hususan kilimo wahakikishe wote walioziba mito ambayo inaleta maji katika bakuli la Ihefu wafungulie maji mara moja kabla hawajachukuliwa hatua kali. Kwa hiyo wakuu wa mikoa husika, wale ambao wanajua Kipengere iko kwao, Kimani, Ruaha mdogo, Chimala na kadhalika na kadhalika, Mkahakikishe wale walioziba mito inayotiririsha maji kuleta katika bakuli la Ihefu waifungue. Sasa jambo la tatu, kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, mkachukue hatua thabiti za kukomesha uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji katika mikoa yenu. Mamlaka za mabonde ya maji, viongozi wa mikoa kwa kushirikiana na kamati zenu za ulinzi na usalama, mkatekeleze agizo hili kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Halmashauri za miji, serikali za vijiji na mitaa kote nchini, hebu mkaweke mikakati ya kukomesha uchomaji wa moto ovyo. Tumieni sheria ndogo na hasa katika kipindi cha kiangazi. Lakini jambo la nne, sekretariati za mikoa, pitieni upya utaratibu unaotumika hivi sasa wa utoaji wa vibali vya ukataji wa misitu kwa ajili ya matumizi ya mkaa. Anzeni kupunguza vibali hivyo ili kuokoa misitu yetu na vyanzo vya maji, wakati tunaendelea na jitihada za kupata suluhisho la kudumu la swala hili. Lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninawataka mkafanye mapitio ya sera ya uvunaji wa misitu kwa ajili ya mkaa ili kunusuru misitu yetu isiendelee kuisha. Aidha, Wizara ya Nishati na Wizara ya Fedha na Mipango, ninawataka mkakae pamoja mbainishe hatua za kupunguza bei ya gesi kwa matumizi ya majumbani. Kama tatizo ni bei, sababu hatuwezi kuwazuia tu wananchi kutumia mkaa, lakini bei ya gesi kwa wananchi wa kawaida ni kubwa mno. Kwa hiyo mkakae pamoja mlifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Lakini Wizara ya Madini kupitia STAMICO, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia SIDO, TEMDO na sekta binafsi, ninawataka mkaongeze uzalishaji wa nishati ya mkaa unaotokana na mabaki ya makaa ya mawe, pumba za mpunga, maranda ya mbao na vifuu vya nazi, ili wananchi wapate mbadala wa kutumia mkaa unaotokana na miti kwa bei nafuu ambayo mwananchi wa kawaida ataweza kumudu. Maana jiji letu la Dar es Salaam ndio mtumiaji mkuu wa mkaa katika taifa, na sasa wameanza kuchukua mkaa mpaka pori la Selous. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam, narudia tena kuwaagiza viongozi wake washirikiane na wadau wote wachukue hatua kuondoa kabisa matumizi ya mkaa unaotokana na miti. Hebu tujaribu kufikia Disemba 2025. Mimi naamini kama wote tukidhamiria tutafikia hili lengo. Jambo la tano ni kwa wasimamizi wa mfuko wa maji wa taifa. Ninyi ninawataka muwe wabunifu zaidi kutafuta vyanzo vingine vya fedha badala ya kutegemea tozo kutoka kwenye mafuta ya dizeli na petroli pekee.
Lazima tutafute vyanzo mbadala vya kutunisha mfuko wa maji, kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji. Lakini pia, Mheshimiwa Waziri wa Maji, ninaitaka wizara yako kusimamia na kufuatilia kikamilifu matumizi ya fedha zinazopelekwa kwa watekelezaji wa miradi ambao ni bodi za maji ya mabonde, wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, na mamlaka za maji safi na mazingira, na usisite kuwachukulia hatua kali za kiutawala na kisheria wabadhirifu wote wa fedha za miradi ya maji. Najua wewe unampenda Mungu, hutakwenda kuonea watu, lakini wabadhirifu lala nao mbele. Lakini naitaka pia Wizara ya Kilimo, jambo la sita, Wizara ya Kilimo na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji iongeze ufanisi katika matumizi ya maji, sababu teknolojia zinazotumia maji kidogo zipo, ikiwa ni pamoja na umwagiliaji wa matone, lakini pia kujenga miundombinu bora ya kuchukua maji, aidha kupitia mabomba au kusakafia mifereji ya maji ili tupunguze upotevu wa maji. Maji oye! Maji oye! Jambo la saba, nataka tena kuwaomba Watanzania wenzangu, kila kaya, taasisi za elimu, taasisi zote za serikali, madhehebu ya dini, asasi zisizo za kiserikali na mwananchi mmoja mmoja, tujenge tabia ya kupanda miti rafiki wa maji kila wakati ili kutunza na kulinda vyanzo vya maji na mazingira. Kwa hiyo wasimamizi wakuu wa taasisi zote za umma ikiwemo vyuo, shule, zahanati, hospitali, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama zijenge miundombinu ya uvunaji wa maji ya mvua kutoka kwenye mapaa ya majengo yao. Tumelisema miaka yote, ndugu zangu, tukatekeleze. Jambo la nane, Profesa Dos Santos, Taasisi ya Huduma za Misitu TFS. Nirudie tena kuwaomba mzalishe miche kwa wingi katu, na hasa ile ambayo inakuwa kwa haraka, ile ambayo ni rafiki wa maji na inayovumilia ukame. Mimi naamini TFS mmesikia rai ya Mheshimiwa Spika kuhusu jambo hili. Bwana, mimi napigilia msumari hapo hapo. Jambo la tisa, Wizara ya Maliasili na Utalii, mkashirikiane na Idara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu fursa kubwa za kujipatia kipato kupitia biashara ya hewa ya ukaa. Mheshimiwa Waziri Jafo umelisema hili, lakini pia mauzo ya mazao mengine ya misitu, asali, matunda, miti dawa na kadhalika. Msisitizo wangu, agizo la 10 ni kwa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC. Ninawakumbusha tena, mkasimamie sheria za utunzaji wa mazingira na kukomesha mara moja utoaji wa vyeti vya mazingira kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na vibali vya kuchimba madini, mchanga, kokoto na mawe kwenye maeneo tengefu ya vyanzo vya maji.
Na kwa hili, Mheshimiwa Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ukachukue sasa hatua kali za kinidhamu na za kisheria dhidi ya watendaji wanaokiuka na kushindwa kusimamia sheria ya mazingira. Na kwa wale wanaoshiriki kutoa vibali kama hivyo kinyume cha sheria, usisite kuwachukulia hatua. Nafikiri maombi ya Mheshimiwa Spika yamepata majibu hapa. Hongera Mheshimiwa Spika, maana umewatendea haki wana Mbeya. Na Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa kuchukua hatua mara moja. Kwa hiyo na mimi nisisitize tu, hasa kwa ule mradi wa maji Kiwira, mkausimamie ili utekelezaji uende kwa kasi zaidi. Mbeya ni jiji kubwa, mahitaji yanakuwa haraka. Lakini pia niendelee kuwaomba waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, lakini pia wizara zote. Mwanzoni nimesisitiza sana juu ya ushirikiano katika vita hii ya kunusuru vyanzo vya maji. Sasa mmemsikia Chief Mwashinga ameeleza hapa, wanao uwezo, wanachohitaji ni ushirikiano wa serikali, na mimi niseme kwa ngazi zote, sio vijiji peke yake. Kwa hiyo tuwahusishe wadau wote kulinda misitu na vyanzo vya maji.
Serikali yetu, asante, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante, Wizara ya Maji, asante, serikali yetu, asante, kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji, maji safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu.